AbalFadhl Abbas amezikwa hapa, naye ndiye alikuwa kiongozi wa majeshi au mbeba bendera ya Imam Hussein alayhi salam katika Karbala. Kawaida katika vita kulikuwa na ada ya kwamba mwenye kubeba bendera ni yule ambaye mwenye nguvu zaidi, mwenye ushujaa zaidi, mwenye ambaye hawezi kuiangusha bendera hata huku anapigana na bendera ikianguka, yani hiyo ni alama ya kwamba jeshi hilo limeanguka, limeshindwa. AbalFadhl Abbas yeye ni mwana wa Imam Ali alayhi salam, ambaye alizaliwa na mama yake alikuwa jina lake ni Fatima nini Al-Kalbia, ambaye alikuwa huyu Fatima walikuja kwa sababu ya kuwa baada ya Bibi Fatima kufariki, Imam Ali alitafuta, akaambia ndugu yake Aqil, akamwambia nitafutie mwanamke ambaye amezaliwa na mashujaa na ambaye kwa kuzaliwa huku yeye atanitetea mtoto ambaye atakuwa shujaa, ambaye wametokana na mashujaa, yeye ataweza kuwa kumtetea Imam Hussein katika ardhi ya Karbala, kwa sababu Mtume alikuwa ameshaelezea kwamba katika siku zijazo Imam Hussein atauawa katika ardhi ya Karbala. Na sasa Imamu alikuwa katika kumwandalia awe na watu watetezi, akawa amwandalia mtoto ambaye atakuwa yuko pamoja. Sasa Ali huyu AbalFadhl Abbas alipata malezi kutoka kwa baba yake, na alikuwa hata ndugu yake ambaye ni Imam Hussein alikuwa hamuiti ndugu, alikuwa akimuita Sayyidi, bwana wangu, mkubwa wangu, na alimtamka neno hili ndugu yangu baada ya kuwa sasa amepigwa mapanga, mishale na yuko karibu katika hali ya kufariki. Wakati huo ndo akaonja utamu wa kuita mtu ndugu yake yule, akamwita akhi.